Jambo la tano, nimalizie vipengele vya hii sifa inamaanisha nini? Jambo la tano kwa habari ya sifa ya Mungu aliye hai. Mungu aliye hai, jambo la tano ni sifa ya Mungu inayoonyesha uweza mkuu wa Mungu, nguvu kuu za Mungu na mamlaka kuu ya Mungu juu ya kila kitu. Mungu aliye hai ni sifa ya Mungu inayoonyesha uweza mkuu wa Mungu, inayoonyesha nguvu kuu za Mungu, inayoonyesha mamlaka kuu ya Mungu juu ya kila kitu ama juu ya kila jambo. Mungu aliye hai. Kwa unaposema Mungu aliye hai, maanake unamzungumza Mungu mwenye sifa ya kuwa ni mwenye uweza mkuu sana juu ya kila kitu, mwenye nguvu kuu sana juu ya kila kitu, mwenye mamlaka kuu sana juu ya kila kitu. Haleluya. Neno Mungu aliye hai ama sifa ya Mungu aliye hai, manake huyo Mungu aliye hai, manake anao uweza mkuu sana juu ya jambo lolote, anazo nguvu kuu sana juu ya jambo lolote, na anayo mamlaka kuu sana juu ya kitu chochote. Kwa tafsiri ya Mungu aliye hai, kwa lugha nyingine namba ya tano ni hiyo kwamba huyu Mungu aliye ndani yako. Haleluya. Tulisema ile Jumapili iliyopita kwamba wewe ni hekalu la Mungu aliye hai, si ndio? Tuliangalia Jumapili iliyopita, wewe ni hekalu la Mungu aliye hai. Sasa huyu Mungu aliye hai kumbe ambaye anaishi ndani yako, kumbe yeye ana uweza mkuu sana, yeye ana nguvu kuu sana, yeye ana mamlaka iliyo kuu sana. Hebu tuangazie kitabu cha Yoshua pale sura ya 3:9 hadi 17. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku, njooni huku. Amen. Njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Kwa Yoshua anaalika wana wa Israeli, njooni huku jamani, msikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Amen. Yoshua akasema, mstari ule unaofuata wa 10, Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu katikati yenu. Haleluya. Inawezekana kabisa hujawahi kumwona Mungu aliye hai katika maisha yako, lakini kuna namna Mungu akifanya kitu utajua hakika Mungu aliye hai yuko katikati yako. Nisikilize, kipindi hiki inaelekea wana wa Israeli, sifiwe sana, wale ambao walitoka na Musa wakavuka bahari ya Shamu, wale ambao Caleb na Yoshua na wale wapelelezi wengine 10 walikwenda kupeleleza, wakasema ya kwamba hatuwezi kuwafikia wana wa Anaki, hatuwezi kuwapiga. Mungu akamaliza kile kizazi chote ambacho hakikumwamini Mungu. Nisikilize, hiki ni kizazi cha Joshua, kizazi ambacho kilikuwa hakijamuona Mungu aliye hai. Kile kizazi ambacho kilimuona Mungu akivusha bahari ya Shamu kilishapotea jangwani. Mungu alikimaliza. Kwa nini? Kwa sababu hawakuamini kwamba Mungu wao anaweza akawapa nchi ya ahadi. Hawakuamini. Ndio maana kina Kalebu walivyokwenda kusema, jamani, yeye uvuli wao umeondolewa, msiogope, Bwana ikiwa tunampendeza atawatia mikononi mwetu mnaowaogopa, ni chakula kwetu hao jamani. Lakini kile kizazi hakikuamini. Ukisoma ile Hesabu sura ya 14 kule mbele utaona kile kizazi chote kikapukutika, isipokuwa watoto walikuwa na miaka 20 kurudi chini. Kasome Biblia yako vizuri, kaisome vizuri utaelewa. Kwa hiki ni kizazi ambacho kilikuwa hakijaona Mungu aliye hai akipasua bahari. Sasa Yoshua anasema kwa tendo hili nyinyi mlikuwa mjamuona Mungu, mtamjua kwamba Mungu aliye hai yu katikati yenu. Kwa tendo hili ninyi ambao mlikuwa mjamuona Mungu kwa namna ya tofauti, leo hii mtamuona ya kwamba, mtajua kwamba Mungu aliye hai yu katikati yenu. Kama ulikuwa hujamuona na unatamani kumwona Mungu kwenye eneo lolote, leo hii utamwona Mungu aliye akifanya kitu kwako. Mradi tu utamani Mungu kwamba ili eneo mimi nahitaji kukuona, sijakuona hapa Bwana, nataka uonekane kwamba wewe ni Mungu uliye hai katikati ya maisha yangu. Kwa nini? Alionekana kwa wana wa Israeli, alionekana kwa kizazi kile cha Joshua ambacho Joshua alikiongoza, akasema nyinyi hamjamuona Mungu, leo mtamuona Mungu aliye hai.
Anaonekana katika ukuu na uweza na nguvu na mamlaka. Sikiliza mstari ule anasema hivi, Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu katikati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirigashi na Mwamori na Myebusi. Haijalishi kuna kibwengo, haijalishi kuna makata, haijalishi kuna maimuna, haijalishi kuna subiani, haijalishi kuna ugonjwa gani, haijalishi kuna kipindupindu, haijalishi kuna kansa, haijalishi kuna kidonda cha tumbo, haijalishi kuna mfupa si umekuaje, haijalishi kiuno kinauma. Leo hii mtamwona Mungu aliye hai. Anasema huyo Mungu atawaondoa Waperizi, atawaondoa Wagirigashi, atawaondoa hao Makanaani, sijui watu gani Wahiti na nini. Sikiliza, wataje kwa majina yao ambao Bwana unataka waondoe leo. Leo atawaondoa. Kwa nini? Ni Mungu aliye hai. Ni wewe tu, imani ya kwako. Bwana asifiwe. Anasema, tazama sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu. Sanduku huwa lina kawaida ya kutangulia mbele, kama tulivyoangalia kwenye Hesabu sura ya 10. Amen. Anasema sanduku la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika. Basi yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani. Na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Mpe Bwana makofi na vigelegele na shangwe. Sijui unaelewa nini wewe? Ninachoelewa mimi ni hivi. Kipindi hiki wakati wana wa Israeli wanakwenda katika nchi ya ahadi, mji wa kwanza ulikuwa ni kuikabili Yeriko. Bwana asifiwe sana. Lakini katikati ya Yeriko na wao walipo uko mto Yordani. Bwana asifiwe sana. Uko mto wa Yordani. Katikati ya jambo jema ambalo Mungu amekukusudia, hapo katikati kuna mto Yordani. Katikati ya hatima ambayo Mungu amekukusudia, hapo katikati kuna mto Yordani. Katikati ya mambo fulani ambayo Mungu alipanga uwe nayo, inaweza ikainuka Yordani hapo katikati. Hawa watu walikuwa wanakwenda kufikia destiny yao, walikuwa wanakwenda kufikia hatima yao, lakini katikati ya kabla ya kufikia hatima wanakutana na kikwazo cha mto Yordani. Amen. Wanakutana na ugumu na Biblia inazungumza mahali fulani, nadhani kwenye Yeremia au kama sikosei Isaya, unauita Yordani ni mto wenye kiburi. Kiburi. Sikumbuki vizuri lakini nasema Yordani mto wenye kiburi. Kwa nini? Ulikuwa unajaa mpaka kwenye kingo hapa, hata uone udongo hapa yani. Ukijaa yani nimetumbukia. Yani ulikuwa wanasema mpaka yani uone kingo, huoni kingo. Unafurika mpaka wanasema huu mto una kiburi. Alafu maji yake ni mazito. Ni mazito. Kwa hiyo Hawa watu sasa wamekutana na kikwazo. Amen. Lakini nachokifurahia, Yoshua akasema kwa tendo hili mtajua ya kwamba Mungu aliye hai yu katikati yenu. Mungu aliye hai yu katikati yenu.